Ni wewe peke yako unastahili utukufu na sifa, hakuna mwingine na wala hatatokea. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa sababu ya upendo wako. Asante Bwana kwa sababu ya kila kitu ambacho Mungu mtakatifu unatutendea Bwana, kwa kuwa unastahili wewe peke yako na unatenda kwa mkono wako, kwa makusudi yako na kwa utukufu wako. Mfalme, asante kwa sababu uko pamoja nasi tena Bwana hata alfajiri hii ya leo, na utaendelea kuwa pamoja nasi Bwana kwa utukufu wako. Mwokozi Yesu, tunakusihi ukaendelea kuzungumza na mmoja mmoja, Bwana, ndani yetu, ukaendelea kusema nasi, endelea kuzungumza Bwana wakati huu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ukaendelea kusema nasi, tunahitaji kuendelea kukusikia wewe na kukuelewa zaidi sana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tupe kuelewa kile ambacho unazungumza, for the glory of your name our Father. Katika jina la Yesu tunakuomba Bwana ukazungumza nasi kwa utukufu wako Mwokozi Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya asubuhi hii njema ya leo ambayo imempendeza Yesu kutupatia tena na kutupa kuwa hai juu ya uso wa nchi na kutupa kuendelea tena katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake hii ya pekee mno. Basi asubuhi ya leo tuendelee kusoma kitabu cha Daniel. Bado ninasikia hivyo kuendelea kwenye kitabu cha Daniel. Kuna mambo kadhaa pale ya kuangalia, and we are going to read from chapter 5 verses 1 and we will continue there. Hallelujah. Tasomea hapo kuna kuendelea. Na neno la Mungu linasema hivi. Juzi tuliishia mahali ambako tumekuwa tukiangalia kwamba baada ya wao kuwa na msimamo wa kina Mishaeli, Azaria na Hanania kuwa na msimamo kwamba hatuwezi kuanguka na kuisujudia sanamu hii ambayo umeisimamisha, we will never do it. Baada ya msimamo ule wakatupwa kwenye moto, lakini wakati wanatupwa wale waliowashika walikufa, alafu waliotupwa kwenye moto wako hai wanatembea karabu. Haleluya! Huyo ni Mungu wa pekee sana. Na nikasisitiza kusema kwamba jitahidi na uishi hivyo, ishi kwenye uvumilivu, haitajalisha kuna hali gani, ishi kwenye kuvumilia tu hapo bila kujali kwamba ni nini kinatokea, ila linda heshima ya Kristo Yesu. Narudia tena, linda heshima ya Kristo Yesu. Ishi maisha matakatifu ambayo yanamtukuza Mungu, yanayoikiri kazi ya msalaba. Acha kuishi maisha yenye compromise. Acha kucompromise. Hallelujah. Usicompromise maisha yako ya huduma, maisha yako ya wokovu, acha kucompromise. Ishi maisha matakatifu, pure life. Sawa? Yani ile pure life. Usiishi kabisa maisha yote ambayo yana aina ya dhambi ndani yake. No. Ishi maisha matakatifu kwa sababu ndio maana Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa. Haleluya sana. And after hapa kuna ujumbe ninausikia moyoni mwangu na tutauangalia kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu anatupa neema kwa utukufu wake mwenyewe. Sawa, nikasema na kusisitiza kwamba endelea kuwa na msimamo, endelea kusimama, maana Mungu anataka kujitambulisha kwa kupitia wewe. Ataendelea kuweka matangazo ya ukuu wake kwenye maisha yako, ataendelea kutukuzwa sana na haitaishia tu hivyo, maana hata wewe mwenyewe Mungu anakukumbuka. Haleluya sana. So wale vijana watatu walivumilia, wakangoja, wakasubiri na wakawa tayari kusacrifice maisha yao. Yaani wakawa tayari atakufa badala ya kufanya dhambi ya kuabudu miungu. Wakaona bora ni kufa kuliko kufanya ile dhambi. Na Mungu wa mbinguni, Mungu wa milele hakuruhusu hilo, akasimama pamoja na wao, akawaokoa kwenye moto ambao uliua wengine ambao hawakuingia. Waliokaribia moto walikufa, na walioingia ndani ya moto, waliotupwa ndani ya moto, wao wakaishi. Haleluya sana. Kwa hiyo angalia wakati mwingine na uwe makini sana. Nikasema usishiriki kuchimba shimo ili kumfukia mtu fulani mwenye haki. Mwenye haki usishiriki vita yake. Sikia, unaposikia mtu fulani ambaye unajua kabisa hana kosa, hana hatia, usishiriki kumpiga vita. Bro, kuwa makini sana, kuwa makini sana, kwa sababu unaposhiriki ile vita, wakati baba anapokuja kumtetea huyo mtu wake, even you utakuwa kwenye mkumbo mmoja, utachanganywa kwenye chungu kimoja. So ni muhimu sana ukawa makini. Mtu mwenye haki usishiriki kumpiga vita, usishiriki kuharibu. Hapana, ukishiriki kuharibu, elewa, Hicho unachokitengeneza kitakurudia wewe. Anayechimba shimo atatumbukia mwenyewe. Atusaidie Mwokozi Yesu mwenye haki. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Sikia, kumbuka hivi ni vyombo vya nyumba ya Bwana, vyombo vya nyumba ya Mungu. Mwabudu miungu mmoja, mtu anaishi maisha ya anasa fulani, anataka avitumie kunywea au kufanyia anasa zake. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwa Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Sikia, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikaregea, magoti yake yakagongana, manake akajaa hofu kubwa. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awe yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na utukufu wa dhahabu na mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike jambo hili vizuri, pendwa mtumishi wa Mungu. Kuna watu ambao wamezoea, na wengine ni watumishi wa Mungu kabisa, lakini wamezoea kutumia vyombo au mali ya kanisa kama ya kwao. Nisikilize mtumishi wa Mungu, nikuambie, hata kama wewe ndiye mchungaji, vyombo vya nyumba ya Mungu ni vya nyumba ya Mungu, usivipeleke kwenye matumizi mengine. Ngoja nirudie. Vyombo, vifaa au vitu vya nyumba ya Mungu vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, usiviweke kwenye shughuli nyingine nje ya ufalme wa Mungu. Usivitumie nje na matumizi hayo ambayo kwa ajili yake viliwekwa wakfu, kwa sababu kitu chochote kikishawekwa wakfu ni mali ya Mungu na hakitumikiwagi na kitu kingine au na mtu tofauti na aliyewekwa wakfu. Kitu kilicho wakfu kinatumikiwa na wakfu. Sikia, wakfu inatumikiwa na wakfu. Wakfu haitumikiwagi na mtu ili mradi, hapana, ila wakfu inatumikiwa na wakfu au inatumiwa na wakfu. Ndio maana hata ardhi ambayo imewekwa wakfu kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya ibada, usio ukaifanyia biashara. Ardhi maalum kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Mungu, usiifanyie biashara. Hiyo ni ya Mungu na ni ya Mungu. Sasa hapa Belshaza anavitumia vyombo vya nyumba ya Mungu. Kuvitumia tu si tatizo, anavitumia akifanya nini? Anafanyia anasa zake, tena akisifu miungu, hata sio Mungu. Yesu asaidie sana.
So ni muhimu sana kuwa makini na vitu ambavyo vimewekwa wakfu, usivifanyie utani, usivifanyie mzaha. Vitu ambavyo vimewekwa wakfu acha kuvitumia unavyotaka. Kuwa makini sana, kwa sababu huwa jicho la Bwana liko mahali ambako wakfu ipo. Jicho la Bwana liko pale. Ukitaka kujua, nenda kamuuliza mtu anaitwa Uza. Wakati walisafirisha sanduku la agano kutoka hemani kuleta Yerusalemu, kutoka nyikani kule lilipoachwa liletwa Yerusalemu. Wakati wa Daudi wanasafirisha, wamefika njiani, ng'ombe amekuwa kama amejikwaa, ile kuwa kama amejikwaa, sanduku liko karibu kuanguka. Mtu anaitwa Uza, waliokuwa wanaongoza wale ng'ombe, waliokuwa yale ile gari, waliokuwa wanaongoza ile gari, ghafla katika hali ya tahadhari na uoga kwamba sanduku linaanguka, akalishika. Nia yake ilikuwa njema sana, nia yake ilikuwa mbaya, nia yake ilikuwa ni nzuri, kwamba alizuia sanduku lisije likapata madhara. Alikuwa analizuia tu, wala hakuwa na nia mbaya, lakini kwa kuwa yeye hakuwa wakfu, hana ruhusa ya kuitumikia wakfu, alikufa. So nataka ushike vizuri, usifanye mchezo na kitu ambacho ni wakfu, usifanye mchezo nacho hata kidogo, usikifanyie mchezo. Hiki kimepeanwa kwa Bwana, wachana nacho, hakikuhusu. Ndio maana Anania na Safira walitoa ile sadaka kabla hawajauza. Kabla hawajauza, haikujalisha hawakusema ni kiasi gani, lakini wanatoa kila kiwanja, bei watakayouza yote wataleta kanisani. Badala yake walipouza, wamemaliza kuuza, wakabaki nayo wakidhani iko kwenye uwezo wao. Hapana, chochote ukishakiweka wakfu ni cha Bwana, hicho ni cha kwake, usikifanyie mzaha, sio mali yako. Hata kama ni nguo, ukishaitamka kwa ajili ya Bwana usibaki nayo tena, sio yako hiyo, sio yako hiyo. Kitu ambacho kimeshatamkwa ni cha Bwana, kimeshatamkwa, kimewekwa, kinakuwa ni kama nadhiri kwa Mungu. So kitu ambacho kimewekwa usikifanyie mchezo. Anania na Safira wanakuja, wameuza kweli, na kwa sababu walishakitoa tangu mwanzo, nini kilitokea? Walikufa. So nataka ushike vizuri kitu ambacho tayari ni cha Mungu, ase jiepushe na matumizi ya hovyo nacho, jiepushe, jiepushe kabisa. Hata kama ni gari ya kanisa, usiende kufanyia shughuli zako, acha kufanyia shughuli zako. Hapana, kuwa makini mno, yaani kuwa makini sana. Ni ya kanisa, usibebee abiria. Hapana, hiyo gari ni ya kanisa, usibebee abiria. Ukimbeba mtu msaidie kama kumsaidia, usimtoze fedha. Kama hamjakubaliana hivyo, usimtoze fedha, mwache. Yaani usifanyie biashara ya aina yoyote. Labda kama wakati inawekwa wakfu, iliwekwa kwamba itakuwa inafanya shughuli zote mbili, ni ya kanisa, ni kweli kuliletea kanisa kipato na kutumikia kazi za kanisa, sawa. Lakini kama haikuwa hivyo, matamko ya kwanza ndiyo yazingatiwe. Kwa hiyo ni makini sana. Watu wengi sana wamepoteza neema na utukufu wa Mungu kwa sababu walichanganya habari. Vitu vilivyowekwa kwa ajili ya Mungu wao wamevitumia wanavyotaka wao. So umakini unahitajika sana, brothers and sisters, pastors and bishops, tuwe makini sana. Mungu atupe neema. Mungu awape neema sana ya kuwa makini. Vitu ambavyo wako wakfu usivifanyie shughuli nyingine tofauti na hiyo. So Belshaza hapa anachokifanya, anafanya vile, na kuanzia alivyofanya hivyo tayari Mungu amemkata max kabisa. Max zake za ufalme zimeisha. Yesu na atusaidie sana. Hata kama wewe ndio top, usifanye mchezo na vyombo vya nyumba ya Mungu, usifanye mchezo navyo. So angalia, wameitwa sasa tena wenye hekima wa Babeli, wameitwa tena, lakini kosa la Belshaza ni kufanya mchezo na vyombo vya nyumba ya Mungu. Yaani wewe unavitumia vyombo vya nyumba ya Mungu kufanyia mchezo. Nataka nikuambie hivi na nikuonye. Tunaposema vyombo utachukulia tu mali ya kanisa, lakini nataka uwe makini. Ikiwa kuna siku uliwahi kukiri maisha yako mbele za Bwana Yesu, ukakiri na kuongoza sala ya toba na kusema umempa Yesu maisha yako, kuwa makini sana na matumizi ya huo mwili.
Yaani kuwa makini sana, kitu kilichowekwa wakfu usikifanyie mchezo hata kidogo. Yaani kuwa makini sana, usikifanyie mchezo na yaani uwe makini. Mungu akupe neema ya kuwa makini sana sana, usifanye mchezo. Nataka niseme na wewe mwanadamu yeyote yule duniani ya kwamba mwili ambao umeuvaa, huo mwili sio mali yako, huo mwili una mwenyewe. Naomba uwe makini sana na matumizi yake, kwa sababu utakuja kutoa hesabu. Huo mwili una mwenyewe, ameumba kwa sura na mfano wake, utakuja kuutolea hesabu matumizi yake yote. Elewa, yote unayoyafanya yanarekodiwa, yanawekwa kumbukumbu vizuri sana. So siku moja utakuja kutoa hesabu ya matumizi ya huo mwili. Yesu na atusaidie sana. Belshaza amefanya makosa, na alipofanya makosa hasa mkono ukaandika ukutani, na ninadhani kwamba aliyeuona ni yeye mwenyewe tu, hakuna mwingine aliyeuona. Na usisahau katika hii karamu ya anasa inayofanyika hapa, hawa watakatifu wa Mungu hawapo. Daniel, Mishaeli, Azaria na Hanania hawakuwepo, wako mbali. Sasa mstari wa 9, ndipo mfalme, sorry, naomba nirudie mstari wa 8. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, ee mfalme, uishi milele, fikra zako zisikufadhaishe wala uso wako usibadilike. Sikia hapa, nataka ukamate hii kitu vizuri, nataka ukamate hii kitu vizuri. Haleluya, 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 haleluya. Yeah. Malkia anamwambia mfalme, never mind my dear, never mind my husband. Anazungumza naye, anamwambia usijali, unafadhaika nini, wala usiogope. Ni kweli hayo uliyoyaona huyaelewi wala huyajui, na hao wenye hekima na wachawi wako unaowategemea wameshindwa kufanya chochote. Haleluya sana. Oh, usifadhaike. Kwa sababu gani? Mstari wa 11 anasema yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu, kwa lugha nyingine au Kiswahili cha sasa, Roho wa Mungu anakaa ndani yake, Roho Mtakatifu wa Mungu anakaa ndani yake. Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadreza baba yako, naam, mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ila kitu nataka uone ya tofauti hapa ni kwamba nataka uzingatie neno hili ya kwamba Danieli wakati huo yeye ni mateka kama wateka wengine, yeye ni mateka kama mateka wengine, ni mateka wa kawaida. Lakini angalia, yeye ndiye anakuwa tegemeo ndani ya ufalme mzima wa Wakaldayo, yeye ndiye anakuwa tegemeo. Nataka ushike na ukamate kitu vizuri ya kwamba Mungu aliye hai anaporuhusu uwepo mahali fulani, hata kama ni kwa maumivu, hata kama ni kwa mateso, wewe mtumishi wa Mungu elewa, hata wangekuweka jela, umeingia kwa makusudi. Naomba ikamata hiyo kitu vizuri na uzingatie, simama kwenye nafasi, endelea kusimama na Kristo, usikubali kumwasi Mungu kwa sababu ya mazingira magumu ulionayo. Sikia, usikubali. Kuna watu watakuja wakushawishi, Wengine hata wakushawishi ukamwabudu shetani. Ili tu wakikushawishi kwamba wakubadilishie maisha. Nataka uelewe jambo hili ya kwamba na ukamata vizuri. Sikia, kamata vizuri. Wako watu wanaweza kuja wanakushawishi kwa sababu wamejua uko mahali pagumu, mahali pazito. Hapana, endelea kusimama na Kristo, endelea kuwa na msimamo katika Kristo Yesu, maana hiyo ndio salama yako. Hiyo itakuheshimisha, itamheshimisha Mungu na itakuheshimisha na wewe. Yohana Mtakatifu 12:26 anasema, mtu akinitumikia, anasema na anifuate, anifuate. Yesu alipita mahali pagumu mara nyingi, mahali pagumu, wakitaka kumtupa korongoni, wakitaka kumpiga mawe, lakini alivumilia, akasubiri, akaendelea kungoja hata mauti ya msalaba. Yesu aliendelea kuvumilia. Kama unamtumikia mfuate. Narudia tena, kama unamtumikia mfuate, vumilia, subiri, ngoja, hata kama unaumizwa, ngoja, endelea kuwa mvumilivu katika jina la Yesu. Wanakubana ni kweli, endelea kungoja, usikubali. Ndio umepanda kweli kweli, wanakusema, wanakutukana, wanakaribia hata kukunyoosea vidole vya uso, sawa, lakini wewe endelea kusimama na Kristo, maana anasema tena, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Vumilia katika utumishi wako, haijalishi. Nasema tena, vumilia katika utumishi wako, Baba atakuheshimisha. Haleluya. Daniel anakuwa mtu wa tofauti, amevumilia, amengoja, amesubiri. Sasa ndiye tegemeo la pekee. Alikuwa tegemeo kwa Nebukadreza, na sasa ni tegemeo tena kwa mwana wa Nebukadreza, Belshaza. Yesu asifiwe. Anasema ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Daniel, je, wewe ndiwe yule Danieli aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huko toka Yerusalemu? Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zinaonekana kwako, zimeonekana kwako. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni na kuwa shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Asa turuke kwa sababu ya muda. Akaenda pale mbele. Sikiliza, akafukuzwa. Sikia, angalia, naomba tusome mstari wa 18, ndio ili upate ile picha pale mbele. Kwa habari zako e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadreza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu. Kwa sababu ya ule ukuu aliompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumuua alimuua, na aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai. Aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha. Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi, alizuiliwa katika aliuzuliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake, akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu, akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata alipojua ya kuwa Mungu ndiye Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme na wanadamu, na kuwa Humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote. Na wewe mwanawe, e Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali ulijiinua juu ya Bwana Mungu, Bwana wa mbinguni. Nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea. Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha mkono cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, na wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa, na Dario Medi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa ni miaka 62. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko marefu kidogo. Jambo kubwa ambalo nimetaka ulione hapa ni kwamba, sikia, Danieli anakuwa tegemeo tena kwa mara nyingine kwenye ufalme wa mfalme mwingine. Anakuwa tegemeo si kwa sababu nyingine kubwa, ila ni kwa sababu ya vile ambavyo aliendelea kukaa na Kristo, aliendelea kukaa na Mungu pamoja na changamoto zote alizokutana nazo. Jamani, Yesu na asifiwe. Alikutana na changamoto nyingi, ametupwa kwenye tundu la simba, ameendelea kungoja na kusubiri na kuvumilia. Yesu na asifiwe. Sasa kitu ambacho unapaswa kuzingatia ni hiki: pamoja na mambo yote na hali zote utakazokutana nazo, endelea kungoja katika Kristo. Yuko mtumishi wa Mungu mmoja, mimi namfahamu kwa kumuona kabisa, ninamjua, jina lake silisemi hapa, lakini yuko mtumishi wa Mungu mmoja hivi. Huyo mchungaji alikuwa na kanisa mahali fulani, lilikuwa dogo tu, ndio anajaribu kuinuka, ni dogo tu, anaendelea na huduma yake pale. Ghafla akaja rafiki yake mmoja ambaye wakati huo alikuwa amefanikiwa sana kihuduma, amekuwa ni mtu mkubwa, anaendesha na gari yake. Akaja na wazungu wawili, mwanaume na mwanamke, wakaja nyumbani kwake, wakamwambia, bwana, tumekuja hapa. Kwanza wakamchukua wakampeleka mpaka kanisani kwa yule mwingine aliyefanikiwa. Wakaenda naye, wamefika kule, wakamwambia, sasa bwana, tumekuleta hapa kwa sababu tunataka tuungane kwenye huduma. Achana na kile kikanisa chako kidogo, ungana nasi umtumikie Mungu kwa raha. Tunataka tukupe kila kitu. Sikia, sio wazo baya, ni wazo jema sana, wazo jema tu kibinadamu. Tunataka tukupe kila kitu. Wakati ule pasta, hata mavazi ni shida, nguo tu ni shida, chakula ni tatizo. Wakafungua mabegi mawili makubwa wakaweka hapa, wakafungua, akasema ndani ya lile begi la kwanza kuna nguo za kila aina kwa ajili yake mwenyewe. Begi la pili lina nguo za kila aina kwa ajili ya mke wake. Kaambia, bwana, hivi tunakupa na si hivi tuna vitu vingine, lakini achana kile kanisa chako, ungana na sisi. Yule baba akamwambia, sasa sikieni, sio shida. Aliniambia akasema ilibidi niwaambie hivi kwamba sawa, ngoja niende afu nitawajibu, kwa sababu alijua kabisa pale ni wengi na wanaweza kumshawishi kwa maneno mengi. Akamwambia ngoja niende afu nitawajibu. Wakamrudisha mpaka kanisani kwa gari yao, wakampeleka mpaka kanisani kwake. Wakampeleka, akamweleza mke wake, wakaomba Mungu, Mungu akakataa, amekataa. Na baada ya kuwa amekataa, majibu alipoyataka majibu, akamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo bwana, unachelewa bwana, itakuwa bwana, itakuwa. Akamwambia siwezi kufanya hivyo kwa sababu Mungu amekataa. Yesu na atusaidie sana.
Na leo hii tunavyozungumza, yule rafiki yake ni mtu ambaye ni kama mwabudu shetani kabisa, japokuwa anajiita kwa jina la utumishi. Nataka ushike jambo moja zuri. Kuna wakati anaweza kuja mawazo mazuri na yanatoka hata kwa rafiki yako wa karibu sana, mawazo kama mazuri sana, rafiki yako wa karibu sana akakwambia, lakini nataka nikwambie, uliza Mungu. Hata kama hafanyi, hata kama anamtumikia Mungu kweli, lakini je, ni Mungu amekuambia inafaa uungane naye? Lazima Mungu aseme. So pamoja na mambo yote, kuwa makini sana katika Kristo. Usiende unavyotaka, nenda unavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu, peke yako unastahili. Wewe ni Mungu wa pekee na wa milele, umeinuliwa juu na unastahili. Utukufu, sifa na heshima ni vya kwako milele na milele. Baba, asante kwa sababu ya neema yako ya pekee sana. Wewe peke yako Bwana unastahili.